Sallallahu alayka ya Rasul Allah, sallallahu alayka ya Habib Allah, sallallahu alayka ya Amir al-Mu'minin ya Ali ibn Abi Talib, sallallahu alayka ya maulati ya Fatimatu az-Zahra ya sayyidata nisa'i al-alamin, sallallahu alayk ya Aba Abdillah al-Husayn, wa ala al-arwah allati hallat bifinaik sayyidi ya Aba Abdillah. Ma khaba wallahi man tamassaka bikum, bal amina man laja ilaykum. Laitani sayyidi kunna ma'ak fi ardi at-tufuf fanafuza fawzan 'azima. Allahumma anta muta'ali al-makan, عظيم الجبروت، شديد المحال، غني عن الخلائق، عريض الكبرياء، قادر على ما تشاء. Siku hii ya leo, siku iliyogubikwa ni huzni, iliyogubikwa ni changamoto, iliyogubikwa ni mapinduzi, iliyogubikwa ni kila aina ya jambo katika thaura hii. Siku hii ya leo, katika muda kama huu, ndiyo muda ambao al-Imamu al-Hussein alikuwa kwenye mapambano, akipambana na wanafiki, akipambana na watu ambao hawakumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jeshi la Umar bin Saad katika muda huu katika ardhi ya Karbala lilikuwa likipitisha mauaji makubwa na mauaji ya kutisha. Al-Imamu al-Hussein katika siku ya leo na katika muda huu wa leo, baada ya kushambuliwa kwa mawe, kushambuliwa kwa panga, akafikia mahala hana la kufanya, yuko peke yake, yuko chini. Pamoja na hayo yote alikuwa akimtaja Mungu na kumkumbuka Mungu. Dua yake ya mwisho Al-Imamu Al-Hussein alimuomba Mungu akisema, Allahumma anta mutaali al-makan, wewe Mungu ndiye uliyekuwa mahala patakatifu na mahala pa juu. Wewe Mwenyezi Mungu ndiye mkubwa. Ghaniyun anil khalaiq, Mungu wewe haumuhitaji kiumbe yoyote. Aridul kibriya, Mungu wewe ni mkubwa. Qadirun ala ma tasha, Mungu chochote unachokitaka wewe unakiweza, bali unaweza chochote unachokitaka. Ni dua ya mwisho ambayo al-Imamu al-Hussein yuko chini, hajiwezi na wala hawezi kufanya lolote. Akazidi kumwomba Mungu akisema, Sadiqul wa'd, wewe Mungu ni mkweli. Sabighun ni'ma, Mungu wewe neema zako zinamuenea kila mtu. Hasanul bala, Mungu ndiye unayeleta mitihani na yote hii ni mizuri unayoleta kwa watu. Qaribun idha du'it, Mungu unapoombwa uko karibu. Muhitun bima khalaqt, vitu vyote ulivyoviumba Mungu umevizunguka. Qabilu tauba, Mungu unakubali toba. Shakurun idha shukirt, Mungu wewe ukishukuriwa unashukuru. Dhakurun idha dhukirt, Mungu unapotajwa na wewe vile vile unamkumbuka anayekutaja. Ad'uka muhtaja, Mungu ninakuomba nikiwa nakuhitajia katika hali kama hii niliyokuwa nayo. Arghabu ilaika faqira, Mungu ninakutaka wewe kwa sababu sina yoyote wa kunisaidia. Afza'u ilaika khaifa, Mungu ninafadhaika kwako, ninaogopa. Abki makruba, Mungu nalia kwa sababu ya balaa lililonikumba. Astainu bika dhaifa, Mungu ninakuomba na kutaka msaada nikiwa dhaifu, sina mtu wa kunisaidia. Atawakkalu alaik, Mungu ninakutegemea wewe. Allahumma ahkum bainana wa baina qaumina fa innahum gharruna wa khadhaluna. Mungu toa hukumu kati yetu sisi na kati ya watu waliotuhadaa na wakatupiga vita. Wa nahnu itratu nabiyik, na sisi ni kizazi cha mtume wako na watoto wa kipenzi chako Muhammad. Sabran ala qadaika ya Rabb, Mungu nakuomba unipe uvumilivu kwa haya ulionipangia ya Rabbal alamin. La ilaha siwak, Mungu hakuna mola isipokuwa wewe. Ya ghiyatha almustaghithin, ewe Mungu mwenye kuwasaidia watu. Mali rabbun siwak, Mungu mimi sina Mungu mwingine isiyokuwa wewe. Wala maabudun ghairak, na wala hakuna mwenye kuabudiwa isiyokuwa wewe. Sabran ala hukmik, Mungu nakuomba nivumilie kwa hii hukumu yako. Ya ghiyatha man la ghiyatha la, ewe Mungu ambaye hakuna wa kusaidia isipokuwa ni Mungu wewe mmoja. Baada ya al-Imamu al-Husayn kubakia yuko chini ya ardhi, baqiya 3 saati mulqan ala wajhi, masaa matatu alibakia al-Imamu al-Husayn yuko chini. Qad sanaa lahu wisadatan min ar-raml, ametengeneza kama vile mto wa mchanga, amelala pale hajiwezi. Askari wakadhania kwamba Husaini ametengeneza ule mto kwa sababu ya kufanya vitimbi, wakasema ya kwamba innal Husaina laisa fihi shay, mshambulieni, hana lolote pale alipo. Baadhi yao wakasema innahu muthakhanun biljirah, ni majeraha ndiyo yamemfanya yako pale na wala hawezi kusimama. Lakini wakasema nendeni mkashambulie watoto wake, nendeni mkayatie moto mahema. Mkenda kuyatia moto mahema, hapo tutajua kwamba kweli Husaini hajiwezi au anachokifanya ni kitimbi. Wakatoka fahajamu ala almukhayyam, wakenda wakashambulia mahema. Rawau nisaa wal atfal, wakawatisha wanaume, wakawatisha wanawake na watoto. Ndugu zangu, yaliyotokea yalikuwa ni siku hii ya leo katika ardhi ya Karbala. Maulati Zainab, mahema yaliposhambuliwa, watoto waliposhambuliwa, wakawa wanatoka na kukimbia. Kharajatil hawrau Zainab, Maulati Zainab alitoka, wa waqafat ala tal, akasimama kwenye kichuguu, akawa anaangalia kwenye uwanja wa mapambano kitu gani kinaendelea. Alipoangalia akamuona Husaini yuko chini, hawezi kufanya lolote. Nadat bisautin hazin, akawa analia huku anaita kwa sauti ya huzni, yuqarrihu alqulub, sauti inayomhuzunisha kila mtu anayempenda Husaini. Akawa anamuita Husain akisema, yabna ummi ya Husain, ewe mtoto wa mama, ewe Husain, habibi ya Husain, kipenzi changu ewe Husain, in kunta hayyan faadrikna, Husaini, kama bado uko hai njoo utusaidie. Fahadha alkhailu kad hajamat alaina, farasi wamekuja kutushambulia. Habibi ya Husain, in kunta hayyan faadrikna, kama bado ni mzima njoo utusaidie. Fahadhihi alkhailu kad hajamat alaina wa in kunta mayita fa amruna wa amruka ila Allah. Husaini, kama umekushakufa haupo duniani, basi hatuna la kufanya, jambo lako wewe na jambo letu sisi liko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falamma sami'a al-Husayn sauta ukhtihi qama wa waqa'a ala wajhi, la ilaha illa Allah. Husaini aliposikia sauti ya dada yake akimuita habibi ya Husain, Husaini alishindwa akaanguka chini ardhini. Thumma qam, alafu akasimama, wa waqa ala wajhihi thaniya, akaanguka tena chini mara ya pili. Thumma qama thalitha wa waqa ala wajhi, akasimama mara ya tatu Akashindwa, akaanguka chini. Hapo akasema, ya shi'ata ali Abi Sufyan, enyi wafuasi wa Abu Sufyan, kama nyinyi hamna dini na wala hamuogopi Mungu, basi kuweni huru katika dunia yenu, na wala hakuna sababu ya kushambulia watoto na kushambulia wanawake. Baadhi ya vitabu vinasema baada ya Hussein kuwa ameanguka chini hajiwezi, farasi wake alielekea kwenye hema. Alipofika kwenye hema akawapata watoto wa Mtume, akaipata familia ya Mtume, na Bibi Zainabu akampata farasi amekuja akiwa peke yake, hana mtu yoyote. Bibi Zainabu akatoka anaelekea kwenye uwanja wa mapambano. Kwa sababu ya msiba ulivyokuwa mzito, kharrat maghashiyan alaiha, akawa Zainabu ameanguka chini na kuzimia. Falamma afaqat min ghashwatiha rakadat ila nahwi almaraka, aliposhtuka, alipopata fahamu, akenda kwenye uwanja wa mapambano. Akafika kule akawa anaangalia yamina ni washmala, anaangalia kuumeni, anaangalia kushotoni, huku akitaka kwenda anaanguka chini, anayekungua hijabu yake aliyovaa. Faraat akhaha al-Husain, akamuona kaka yake Husain mulqan ala wajhihi fil ard, yuko ardhini. Wa huwa yaqbidu yaminan wa shimala, anageuka kule na kule. Wadamu yasilu min jirahati, na damu inamtirizika al-Imamu al-Husain, na alikuwa ana majeraha yasiyopungua 300 ya mashambulio ya mawe, ya mashambulio ya panga na vitu vingine, silaha. Zainab alipomuona kaka yake, i'tanaqat akhaha, akamwangukia kaka yake. Wa wada'at famaha ala nahri, akaweka mdomo wake kwenye kifua chake, akawa anamwambia kaka yake, akhi law khuyirtu baina arrahili walmuqam indak lakhtartu almuqam, lau ningehiarishwa nibakie au niondoke, ningechagua nibakie hapa hapa. Ala tandhuru, akawa anamwangalia kaka yake. Wadamu yasilu min jirahatihi kalmizab, damu ikawa inamtirizika Imamu Husaini kama vile unavyoona bomba la maji. Akamwangalia kaka yake alivyo amebadilika, majeraha yote mwili mzima ni majeraha matupu, si Husaini yule anayemjua yeye. Akawa anamwangalia anamwambia, a anta akhi al-Husain, hivi wewe ndiyo ndugu yangu Husain? Ndiyo yule Husaini ninayemtambua leo yuko katika hali hii? A anta bna ummi, hivi wewe ndiyo mtoto wa mama yangu? Ndiyo mtoto wa mama, leo uko katika mazingira haya uliyokuwa nayo? A anta nura basari, la ilaha illa Allah, hivi wewe ndiyo kipenzi cha macho yangu? A anta muhjata qalbi, hivi wewe ndiyo kipenzi cha moyo wangu? A anta himana, la ilaha illa Allah, hivi wewe ndiyo mlinzi wetu? Wewe ndiyo yule ulio, hivi wewe ndiyo yule ambaye umetutoa Madina ukawa unatuongoza kwa usalama salmini? A anta rajana, hivi wewe ndiyo tunayekutarajia wa kutulinda? A anta ibna Muhammadin al-Mustafa, hivi wewe ndiyo mtoto wa Muhammadi yule uliokuwa unapendwa na Mtume, anakubusu anakutanguliza mbele katika kila jambo? Ndiyo Huseni wewe uliokuwa katika hali hii? A anta ibnu Ali al-Murtada, hivi wewe ndiyo mtoto wa Ali ibn Abi Talib, leo uko katika hali hii na mazingira haya? A anta ibnu Fatimata az-Zahra, hivi wewe ndiyo mtoto wa Fatimatu Zahra? Yote haya Husaini kana maghashiyan alai, Alimamu al-Husaini alikuwa amezimia kwa sababu ya majeraha mengi aliyokuwa nayo, akawa bado anamsemesha. Alipomsemesha mwisho Alimamu Al-Husaini akaweza kufungua macho. Alipofungua macho, Maulati Zainab akamwambia Husaini, akhi bihaqi jaddi rasulillah illa ma kallamtini, hewe kaka yangu, naapa kwa haki ya babu yangu Mtume, naomba unisemeshe neno lolote, naomba uniambie chochote. Bihaqi abi amiril mu'minin, naapa kwa haki ya babu yangu amirul mu'minin Ali, illa ma khatabtini, naomba unisemeshe chochote Husaini. Ya hushasha muhjati, ewe kipenzi changu. Bihaqi ummi Zahra, naapa kwa mama yangu Zahra, illa ma jawabtini, naomba unijibu chochote. Ya dhiyaa aini, ewe kipenzi cha macho yangu. Ya Hussein, ya shafika ruhi, ewe dawa ya roho yangu, jawibni, naomba unijibu chochote, naomba usinyamaze kimya, sema lolote. Alimamu al-Hussein akaweza kufungua macho, akamwangalia dada yake. Alipomwangalia akamwambia, ya ukhta, ewe dada, hadha yaumu tanadi walhuzaq, hii ndiyo siku ya mwisho. Hadha alyaumu alladhi waadani bihi jaddi, hii ndiyo siku ambayo babu yangu aliniahidi. Wa huwa ilayya mushtaq, babu yangu mtume ananitamani. Baada ya hapo al-Imamu al-Husaini, imamu wenu, akapoteza tena, akazimia tena mara nyingine. Hapo Zainab biabi wa ummi akawa amekaa mbele za kaka yake huku anamuangalia. Al-Imamu al-Husaini akapata fahamu. Alipopata fahamu, anamwangalia dada yake, akamwambia dada yake, ukhayya Zainab kasarti kalbi, dada yangu Zainab, moyo wangu umeuvunja vunja. Wazitini karban fauka karbi, na umenizidishia matatizo. Fabillahi alaiki illa ma sakant, Zainabu, naomba unyamaze. Ya Hussein. Wasakata, akanyamaza. Fasahat wa waila, Zainabu akawa analia, anasema wa waila, ewele wangu, akhi wabna ummi, kaka yangu na mtoto wa mama yangu. Kaifa askunu wa askut, vipi ntanyamaza? Wa anta bihadhihi lhala, na wewe uko katika hali hii. Tualiju sakarati lmaut, unapambana hapa ulipo, unataka kufa. Ndugu zangu, bainama kanat Zainab, alipokuwa Zainab tukhatibu akhaha al-Husain, anamsemesha ndugu yake Husaini na huku analia. Wa idha bisauti baina katifaiha Shimri bin Dhiljawshan alayhi la'ainullah, akanyanyua fimbo akamtandika nayo mgongoni Zainab alayhi salam. Wa qailun yaqul tanahi anhu wa illa alahaqtuk bih, mwingine anasema ondoka Zainab, wa ila nitakuchinja kama nitavyokumchinja Husaini. Faltafatat wa idha huwa Shimru bin Dhiljawshan fa'tanaqat akhaha, alipomwangalia akamuona ni Shimri. Zainabu akamvamia kaka yake, wakalat lishimri ya aduu Allah la atanaha anhu, ewe adui wa Mungu siondoki. In dhabahtahu fadhbahni ma, kama utamchinja Husaini basi tuchinje pamoja, lakini siwezi kumwacha.
Fajadhabaha anhu qahra wadarabaha anifa, la ilaha illa Allah. Shimri akampiga mateke Zainab alayhi salam, akamsukuma aondoke pale alipokuwepo Husaini. Shimri akamwambia Zainabu, ukisogea nitakukata shingo wewe na kaka yako. Shimri akamsogelea Husaini. Wakana ughmiya alayhi. Alimamu al-Husaini alikuwa amezimia. Alichokifanya Shimri bin Dhiljawshan, rafasahu birijli, akamsukuma alimamu Husaini kwa mguu wake. Wajalasa ala sadri wajalasa ala sadri, akakaa juu ya kifua cha alimamu al-Husain. Waqabada ala shaibatihi, akazikamata ndevu za alimamu al-Husain, akataka kumchinja alimamu al-Husain. Kila alivyojaribu kumchinja imamu, uso wa alimamu al-Husaini alikuwa anaona uso wa Mtume. Alipoona ameshindwa, akambadilisha alimamu al-Husaini upande mwingine, akayafanya aliyoyafanya. Baada ya kufanya aliyoyafanya, nadat Ummu Kulthum Zainab wa Muhammada, sote tuseme wa Muhammada, wa Muhammada, wa abata wa Aliya, hadha Husainun bil'ara sarihun bikarbala, inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun, wala aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Maulaya Aba Abdullah al-Husain, shahada yako hii na kifo chako hiki ambacho kama anavyosema al-Imamu Sadiq, kifo chako na msiba wako litabakia ni joto likitokota katika miili yetu na katika vifua vyetu. Saidi ya Aba Abdillah, tunakuahidi katika siku hii ya leo, siku ambayo umeuawa kinyama na kikatili. Uliuawa kwa lengo moja kubwa, kwa lengo la kuisimamia haki, kwa lengo la kusimamia ukweli. Tunakuahidi Sayyidi ya Aba Abdillah, kama ulitoka kwa lengo la kusimamia haki na kuiondoa batili, sisi hapa Tanzania na sisi hapa wafuasi wako tunasema ya kwamba tutaahidi, tutafuata nyayo zako, tutafuata mwenendo wako katika kuilinda haki na kuhakikisha kila mahala haki duniani imesimama. Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika. Sayyidi ya Aba Abdillah, ulitoka ukenda Karbala ukauawa. Malengo yako makubwa, ulitaka kuondoa unyama, ulitaka kuondoa ukandamizaji, ulitaka kuondoa ukoloni mamboleo, ulitaka kuondoa utumwa kwa aina zake zote. Sayyidi ya Aba Abdillah, ulikubali kuuawa, ulikubali kuchinjwa ili wanadamu wabakie huru, wanadamu wabakie wakifikiria. Sayyidi ya Aba Abdillah, tunakuahidi machozi haya yaliyotoka tutasimamia kuhakikisha dunia hii watu wake wanakuwa huru.
Wanaweza kutamka, wanaweza kuzungumza, wanaweza kueleza.